Ni fursa yetu kutafakari tulipotoka, tulipo na tunapokwenda katika safari ya kujenga taifa lenye usawa wa kijinsia pasipo tofauti za itikadi yoyote. Na ndiyo maana leo narudia kusema tena, tumeungana wanawake wote na kuweka itikadi zetu pembeni kusaka maendeleo. Na ushahidi hapa tumewasikia Women Leadership Forum iliyosheheni viongozi wanawake wa kutoka kila aina ya itikadi, na wanawake hawa mnawafahamu, ndio walikwenda kugombea uongozi ngazi ya juu kitaifa. Wamegombea urais hawa, wamegombea umakamu wa rais, lakini walivyo na akili nyingi na baraka nyingi, baada ya zoezi hilo kwisha, wakasema sasa turudi tukaangalie serikali yetu inatupeleka wapi kwenye dira 2050, ili hata hawa wafuasi wetu huku tusiwaache nyuma wakawa nje ya hii safari, na huku tunadai tunawaongoza. Mwisho wa siasa huwa ni kusimika serikali kisha kuwarudia wanawake wote uwapakie kwenye safari ya maendeleo, vinginevyo utawaacha nyuma.
Nafarijika kuona kwamba Benki ya Dunia pamoja na UN Women pamoja na ndugu zetu wa Women Leadership Foundation au Forum wamejumuika katika siku ya wanawake. Tunawashukuru sana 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 kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kuwawezesha wanawake. Na wameeleza vizuri, maendeleo ya wanawake hayana itikadi. Unyanyasaji wa mwanamke hauna itikadi. Kudhulumiwa kwa mwanamke hauna itikadi. Empowerment ya wanawake kwenye uchumi haina itikadi. Ndio maana viongozi ambao waligombea nafasi ya urais na makamu wa rais wamekuja hapa kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Mwanamke anapambana na ukatili wa aina nyingi, lakini sisi kama jukwaa la wanawake viongozi tunasema ukatili dhidi ya mwanamke si jambo la kufumbiwa macho, bali ni uhalifu unaopaswa kukemewa na kuchukuliwa hatua bila kusitasita. Itatoa elimu kuhusu haki za mwanamke, sehemu za kazi, kwenye nafasi za uongozi, itafanya ushawishi wa sera na mijadala ya kitaifa kuhusu fursa, na itajenga mtandao wa kuelimisha, kuinua na kushauriana kwa wanawake waliopo au wanaochipukia katika uongozi na taaluma mbalimbali.
Tumeamua kukaa na kutoa ushirikiano wa pamoja na kupambana mpaka tukaiwezesha hii taasisi yetu ya WLF. Kwa hiyo ni taasisi ambayo itamkomboa mwanamke yoyote yule ambaye mwanasiasa sio mwanasiasa, pamoja mjasiriamali na mwanamke yoyote wa chini. Tumeondoa tofauti yetu kwa pamoja kwa kuleta maendeleo ya taifa letu na serikali yetu.
Asante, naomba meza kuu sasa tusimame kwa ajili ya
Ni wanawake ambao kwa pamoja tumejitoa kuhakikisha tunasimamia na kuona fursa ambazo wanawake wanaweza kuzifikia kisiasa, kiuchumi,
wakurugenzi wote kwa pamoja namna hiyo. Hongereni sana. Makofi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa naye.
kwa maendeleo.